On behalf of other members of parliament. Akimalizia hapo nitamuita mheshimiwa mwingine mmoja. Asante.
Thank you very much, mbunge wa Githunguri. The Deputy President of the Republic of Kenya, my dear friend Senator wa Kiambu, Governor wa Murang'a, Senator wote ambao wako katika kongamano hili, wabunge wote ambaye wako katika kongamano, MCA wote ambaye walio katika kongamano hili, na pia wale wote ambaye wameshiriki hapa. Hamjambo, hamjambo tena. Majina ni Gakuya, mimi ni mbunge kutoka Nairobi, eneo inaitwa Embakasi la Juu ama Embakasi North, na wale wanajua Dandora, huko ndio nyumbani. Na mimi kuzaliwa nimetoka hapa Murang'a, na Nairobi nilienda kutafuta green pasture, kule tushamba kwetu ni tudogo mno. Na yangu leo ni kuleta rambirambi zangu, familia na watu wangu kutoka Embakasi North, na pia rambirambi ya wabunge wenzangu, kwa sababu wote hawatapata nafasi ya kuzungumza. Na tuseme tumeguswa sana na jambo hili. Si kawaida kuwa na janga kama hili, kuzika wawili wapenzi wako kwa wakati mmoja, lakini tuseme Mwenyezi Mungu huwa anatenda kwa sababu yeye ndio huleta watu duniani, na wakati wa kuwaita ikifika, na hatauliza mtu swali. Kwa hiyo tunasema tuna pole nyingi sana kwa hayo, na tunasema Irungu wa Thang'wa na familia, Mungu awalinde, awatulize na atolee machozi. Sitakuwa na mengi ya kusema, lakini nitasema kwamba siku kama ya leo ni siku ya majonzi na tumefunga kazi kwa sababu wengine kama kule, hata kama tuko recess, tuko na mikutano ya kamati, na pia mnajua Senate ililala ikiwa kazi ingine, kazi ngumu sana jana, na kwamba warudishie shukrani kwa sababu pia wamepata nafasi kushiriki hata kama wameenda nyumbani karibu asubuhi wakitoka hiyo kazi ngumu mnaijua. Sitaki kuitaja, mnaijua. Na yangu tu nikitaka kupumzika nitasema kwamba sitaki nipige siasa kwa sababu siku ya leo ni ya kupumzisha wenzetu na marafiki wetu, lakini nitasema Wakenya kwamba tuungane pamoja kusonga mbele, tuweke amani katika nchi yetu na tujenge nchi yetu, na hata kama kuna milima na vibonde, tujue sisi ndio dawa ya kuponya nchi yetu, na Kenya ni nchi yetu wote. Tuungane pamoja, shikane ili tusonge mbele, na hata kama kuna shida ya kiuchumi, nasema our deputy president, our able deputy president wakiwa na rais wana uwezo wa kutuonyesha njia na mwelekeo. Lakini mimi nitakwambia deputy president, hawa watu wetu wakulima, na nitarudisha jambo niseme tumeguswa mno kwa sababu budget ambayo ya mwaka tulifunga, hiyo budget imetunyima bilioni 3.5 ya Cherry Fund, na hiyo ni kurudisha ukulima nyuma. Kwa hivyo hapa tuulizie hiyo swali, kwa sababu tuliwekewa bilioni 4 na tumepata 500 milioni peke yake, bilioni 3.5 zimeenda kwao. Na pia jambo tu lingine nitasema, naibu wa rais, mambo ya maziwa New KCC tumekuwa tukiilinda, tukiiwekea pesa kutoka Treasury, na watu wetu wamekuwa na miezi 6 7 bila kupata haki yao ya maziwa. Kwa sababu hii ni ile field yako, tafadhali usikubali wakulima waanguke. Kwa hivyo hapo utachunga. Pia tuliahidiwa kwamba tutaondolewa madeni ya kahawa, na pia katika bajeti ya mwaka huu tumeona bilioni 2 peke yake, na mlitupea 6. Tuulizie zilizobaki ziko wapi? Asante sana.
Thank you. Tumpigie makofi. Tumpigie makofi Mheshimiwa Gakuya. Hapa tuko na kijana. Unajua siku hizi tuna support vijana sana, si ndio? Watoto wetu wale ambao ni wa miaka ya chini kidogo tunataka kuwa support. Kuna kijana hapa ambaye aliingia bunge kwa sababu alishikiliwa sana.